Mwanadamu ni hekalu la Mungu kwa sababu una thamani isiyokuwa ya kawaida, una thamani isiyokuwa ya kawaida. Maana yeye aliyeumba mwili wako alijadili na kamati yake ya uungu, yaani roho tatu zinazokamilisha kuwa Mungu, ambaye ni Roho Baba, Roho Mwana, Roho Mtakatifu. Wakakaa kamati, wakasema ya kwamba tunamfanya mtu kwa mfano wetu, tena kwa sura yetu. Hebu angalia ulivyo na thamani mbele za Mungu.
Amina.
Ni kiumbe gani kingine ambacho kina thamani kama mwanadamu mbele za Mungu? Wewe una thamani isiyokuwa ya kawaida. Sasa sikiliza nikwambie, leo hekalu la Mungu tumeligeuza kuwa hekalu la Ibilisi. Tumeshindwa kulitumia kama jinsi ambavyo Mungu alikusudia. Tumeshindwa kulitumia kama jinsi Mungu alivyopangilia, ya kwamba huyu ninayemfanya kwa mfano wangu atakuwa kama mimi, ataenenda kama mimi, ataishi milele kama mimi, tena kwa sura yangu. Chapa makofi na vigelegele.
Amina.
Chapa makofi na vigelegele.
Hey, hey, hey.
Unajua, hata mimi hapa niliposimama, inawezekana nilikuwa mtukutu kama wewe. Mimi hapa niliyesimama, inawezekana nilikuwa mjuaji kama wewe. Mimi hapa niliposimama, inawezekana nilikuwa mbishi kama wewe.
Amina.
Mimi hapa niliyesimama, kunihamisha kwenye pointi ilikuwa haiwezekani mpaka ujipange, lakini leo nimo ndani ya Bwana tena. Ninamtumikia Mungu.
Amina.
Makofi na vigelegele. Ndugu zangu,
Amina.
sikilizeni makutano niwaambie, ni kweli tunamjua lakini hatumfuati. Tumekengeuka, tumetoka kwenye mfumo wa katiba yake, lakini yeye anaamini ya kwamba mwanadamu niliyemuumba mimi ndiye hekalu takatifu na ndiyo kituo changu. Nitakapotembea duniani huko, nitaenda kufanya kituo changu ndani ya moyo wa mwanadamu, maana huyo ndiyo hekalu langu.
Amina.
Sikiliza, vijana wa leo wamekuwa ni vijana kweli kweli, wameshindwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Wewe, watu wote tusimame.
Tusimame, tusimame. Wewe unahitaji kutengeneza maisha yako, sogea mbele, mtumishi wa Mungu akutakie baraka.
Mungu, msomaji, naomba umalizie na kitabu kimoja, nifunulie waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya pili, ni sura ya mstari wa 16.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16 imeandikwa, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Ndiyo, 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 ni kiburi cha uzima, ndiyo, ndiyo, havitokani na Mungu, bali vinatokana na dunia. Unavyovihangaikia rafiki yangu, unavyovihangaikia mzee wangu, hayo yote ni bure, havitoki kwa Baba, bali vinatoka kwa dunia hii. Usijihangaishe, usijitabishe, usijifanye ya kwamba wewe ndiye wewe. Malizia na mstari wa 17.
Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
Ndiyo, ndiyo, dunia inapita pamoja na tamaa zake,
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
ndiyo, pamoja na yeye afanyaye, bali afanyaye mapenzi ya Mungu yeye anadumu milele. Na kukaribisha rafiki yangu, sote tukiwa katika Bwana hakika tutadumu milele. Hizo tamaa za pombe unazokunywa, hizo tamaa ya wanawake inayokusumbua ndugu yangu, hiyo ni ya kidunia, achana nayo, karibia leo kwa Bwana.